Akawa ananielezea juu ya msiba wa mke wangu. Akaniambia bro, shemeji yangu ametoweka ghafla tu. Shemeji yangu ametoweka ghafla. Yaani kaumwa kipindi kichache sana. Akaniambia, akanitia moyo kwamba jikaze kwa kipindi hichi ambacho kina unapitia kipindi kigumu. Akati ananitania ananiambia usije tena ukaharaka haraka sasa ukaoa sasa hivi bwana, vuta kwanza subira. Ananitania. Vuta sana, vuta subira, vuta subira. Sio hofu bwana, wanawake hapo kibao bwana. Sio bro tena hapo mwisho wa siku hapo unaingia tena nini? Nikamwambia vuta subira bwana. Nikamwambia subiri kwanza ni sasa hivi. Nikana mtania anambia na mimi naambia usihofu bwana, na mimi subiri, lakini mambo akinizidia nitaenda pembeni. Akaniambia huwa bwana bro nakujua na nini na nini. Kwa tuna masiara hapa na pale. Bro, nafsi inaniuma sana bro. Tuna masiara hapa na pale. Akaja akaniambia kauli moja bro, akaja akaniumiza sana hiyo kauli. Akaniambia bro, faraja yangu iliyobakia, akaniambia mimi faraja yangu, yeye ndo ananiambia mimi faraja yangu iliyobakia ni wewe bro. Sina faraja nyingine iliyobakia tofauti na wewe. Sisi ni ndugu wawili. Ananiambia naomba tushirikiane sana. Tushirikiane. Mimi akaniambia mimi ni binadamu. Mimi na mapungufu. Na leo na kesho naweza nikakukosea bro. Lakini chochote kinachotokea, mimi ni mdogo wako. Tunakwazana kama binadamu. Lakini chochote kinachofika hatua mpaka tufika hatua mpaka tukatengana mimi na wewe. Isije kafika hatua hiyo. Kwa sababu mimi binadamu. Binadamu kugongana ni kawaida. Alafu kumbuka sisi ni ndugu. Fika hatua mpaka tukatengana. Kumbuka, akaniambia kumbuka msingi imara ulitengenezwa na mama juu ya upendo wetu sisi. Kwa hiyo hata mama huko alipo asije akafanyaje akaumia nafsi yake kwamba kuona sisi naye mimi naye tunagombana, tunakozana. Akamwambia ondoa shaka mdogo wangu. Mimi naye nitakuwa Bennett, mimi na wewe Bennett wawili kwa wawili, mimi na wewe. Na mimi naamini mdogo wangu una nidhamu mbovu. Weka nidhamu tu, kuniheshimu na maisha mengine yanaendelea. Tuliongea mengi kipindi kile, muda ule. Tuliongea mengi sana bro. Juu ya familia yetu, maisha yetu, jinsi miogo, tukajenga mikakati. Akanambia kwa sababu alikuwa anasomea wanasheria alikuwa. Akawa ananitania kwamba kuna mambo fulani, akaniambia nitakusimamia katika sheria na nini na nini na nini na nini. Nikamwambia ondoa shaka na nini na nini. Alikuwa anasomea wanasheria mdogo wangu. Basi nikawa nimeondoka muda ule, nimeondoka kibro. Mimi kwa muda mazungumzo pale tulizungumza na mdogo wangu. Sikufichi bro. Nikaga ndani na yananirudia. Yananirudia. Kuna kauli kaongea imeni. Yaani kuna ile kauli aliongea kwamba mimi naye ni ndugu. Isifike hatua mimi naye tukatengana. Isifike hatua mimi naye tukakwazana.
Na anaongea kauli hizo akiwa yeye ndiye mdogo sasa.
Na of course.
Kuna maneno anaongea mazito kidogo.
Of course, niseme hakuwa tegemezi, lakini alikuwa na upendo sana juu yangu mimi, na mimi kwa sababu nilikuwa na mimi na upendo na mdogo wangu sana. Toka tukiwa wadogo, kwa sababu tulizaliwa wawili tu. Tulizaliwa wawili katika familia ya kimaskini sana. Kwa hiyo hapa katikati ndivyo inuka kiuchumi. Kwa hiyo nikawa namsupport kiuchumi. Kwa hiyo alikuwa ndo akazidisha, ujue unaheshimika ukiwa na fedha, ndo upendo ukawa umezidi. Alikuwa na upendo automatically. Sio hata kuheshimika na nini, hata kipindi nilikuwa maskini alikuwa ananitia sana moyo, kipindi naosha magari na nini, kwa sababu nilikuwa nauli yangu, nauli zangu za shule nampa mimi hela shule na nini na nini, nilikuwa nahusika mimi. Kwa hiyo alinitengenezea heshima na kuamini mimi kama ndo baba yake kwa namna moja au nyingine. Bro, mimi nikampigia simu Buka, nikamwambia aje tena nyumbani. Kuja ananiambia bwana, huku kumbuka mdogo wangu na ili nimuone. Jalia ananiambia bwana, bado siku kadhaa.
Muda huo ushakubali kwamba ndio uko tayari kwa ajili ya kumtoa kafara?
Sijakubali bado.
Ah, bado.
Bado. Yeye anasema muda ukifika mwisho kwamba hujathibitisha, basi kuna napeleka kimamlaka, napeleka mamlaka kwamba bwana huyu mtu hajafanyaje?
Wao wenyewe wataamua.
Hajathibitisha kwamba mamlaka yenyewe ndio itaamua kwamba Ehe.
Na ulipewa muda.
Kwa nini wasitoe wenyewe kama wenyewe bila kuthibitisha? Kwa nini? Na kwa nini kwa kipindi chote hichi labda kwa watoto, kwa nini mpaka mimi nithibitishe? Kwa nini watoto wangu wakuthibitishiwa tu moja kwa moja? Kwa sababu kuna hali fulani wenyewe wanaamini kwamba uchungu wa kuupata, wanaamini ule ubebe ukibeba, kwa sababu mtu wangu abaki zale miezi 100 akafariki, amna uchungu sana. Lakini uchungu ule ambao utakuja kuupata ni ule ambao unajua lengo la shetani kuumiza bro. Lengo la shetani kuumiza bro. Asikwambie mtu akuthibitishie kwamba amekuumiza, sababu si unataka mali, akuthibitishie kwamba amekuumiza. Ndio lengo la shetani waga ni hivyo. Kuna issue nyingine bro. Kwa hiyo unathibitisha kwanza kwamba bwana nipo tayari, basi mwisho siku anafanya tu maamuzi wao kama wao. Niita mdogo wangu sababu kwa tunapenda kutumia kuna nyama fulani hivi ambayo ni kitimoto, Ehe, kwa tunapenda sana kutumia, na mdogo wangu alikuwa mtaalamu sana kupika jikoni.
Nguruwe.
Kwa kuna viungo vyake akivitia hivyo, bro, nyama inakuwa tamu vibaya sana. Bro, nakuja basi huko. Tunataniana, bwana bro, nakuja huko leo, achinjwe basi mdudu. Achinjwe basi, adondoshwe mdudu. Kaambia wewe ondoa shaka.
Dogo bana alikuwa anapenda sana nyama ya nguruwe, au wote kwa pamoja ndio ilikuwa vitu vyenu?
Msingi tulikuwa tunakula vizuri. Lakini yeye alikuwa anapendelea, anajua kuipika vizuri. Yaani alikuwa anajua sana kuipika. Kuna viungo vyake akiweka, utajilamba sana bro. Kwa hiyo akawa amekuja pale tukaiandaa vizuri, tuka tunakula. Kwa kweli mimi nilikuwa namuonesha upendo sana, kwa sababu nafahamu kinachokuja kuendelea juu yake. Kwa hiyo kuna maneno ambayo kwa tunazungumza, kutaniana pale na pale. Nakumbuka siku hiyo kuna sababu si watu sana wa mpira. Kuna timu fulani ilikuwa inacheza na timu fulani, alikuwa timu hii na mimi timu ya zote kwa tukutana, kwa tukawa tumeangalia kwa wote, tunataniana, unamfunga huyu, unamfunga huyu. Siku nikabahatisha tena tukamfunga. Sasa basi siku nyingine na nyinyi mtakuja, kwa sababu kwa hiyo timu yangu inacheza kwa, yani ipo nyumbani hiyo timu yangu mimi ambayo ilimfunga timu yake. Akasema utakuja na sisi, tutakuja nyumbani na nyie. Hapa si mtufunga kwa sababu mpo kwenu, tutakuja nyumbani. Kwa hiyo ni masiara ya hapa na pale bro, ni masiara ndio na mdogo wangu. Watu na upendo sana. Sana sana. Kiasi cha kwamba wakati tunakumbushana, kuna kipindi mama akiwa ameachiwa hela na baba kipindi kile. Sasa baba muda mwingine alikuwa anaacha hela, lakini mama akipiga hesabu zake haoni hela kitafunio, yani anasema mtaanza kula mchana. Si muda wote tukiambiwa tu bwana leo kitafunio hamna, kwa tunasema bora tule kitafunio lakini mchana tusile. Bora tule kitafunio lakini mchana tusifanyaje, tusile. Basi mama anasema basi nimesema hivyo, basi anua kitafunio asubuhi, mchana yeye mnapiga mswaki. Lakini sasa mchana unafika tunaanza tena kumlaumu. Kwa kuwa tuna yani moment zile za kifamilia, zile moment za nini na nini, jinsi ambao kwa kuna yani kwa sababu kwa umri tu, so umri ni nimemzidi mbali karibia miaka, nimemzidi karibia hata miaka 5 au 6 karibia. Kwa hiyo moment zile na nini na nini hivyo, jinsi ya ukuaji wangu naye anajua na nini na nini. Nakumbuka kuna mchumba wangu mmoja alikuwa anampelekea sana chakula. Yani alikuwa mimi kwa mfano kipindi zamani kwa mna simu, alikuwa anaenda anamwambia blaza, blaza, na kuna alikuwa huyo mchumba alikuwa kidogo akishuashua kwao, alikuwa na fedha. Unaona, akanamwambia Chumba nakumbuka ilikuwa inaitwa Neema, kwa kuna duka. Mdogo wangu alikuwa ananiambia blaza, blaza akasema anaomba labda tuseme anachukua mabiskuti, majuisi. Blaza akasema anaomba biskuti na juisi na nini na nini na mapipi na nini, nakusanyiwa pale anapewa. Akienda anaenda na zila, mimi hata anipi. Sasa Neema anakuja ananifuata ananiambia, ah, bwana mdogo wako hapa kaja kuchukua nini na nini. Ah, nasema dogo mimi sijamtuma dogo.
Kajiongeza.
Kajiongeza dogo. Ya mtuma basi nenda namwambia, ah, ile tabia yako bwana sio nzuri, naenda muda mwingine nampiga. Unajua bado dogo. Acha ujinga bwana, unanibia kwa demu na nini na nini. Kwa nikamwambia akija singemuona unaona unamkataza. Kwa hiyo akija ambia kaka nikataza, basi kama kaka kanikataza, namwambia na anaenda kumwambia kwamba wewe sio mtu mzuri na nini. Kwa Neema alikuwa ananyanyasika, ananyanyasika kwa sababu ya upendo wangu mimi. Kwa hiyo moments zilikuwa nyingi bro. Moments zilikuwa kibao kwa tunadisiana. Kwa hiyo mwisho wa siku Jalia akawa ameniambia kwamba hatimaye imebaki kama siku mbili hivi. Thibitisha.
Jalia hachoki kukukumbusha
juu ya hilo swala, achoki kwa sababu yeye anatumwa na mamlaka bro. Anatumwa na mamlaka na mamlaka lazima itekeleze anachokizombiwa. Kumbuka yeye anapotumwa mamlaka, yeye yupo chini, yeye yupo juu. Yupo yangu mimi na yeye yupo chini ya nini?
Ya watu wa kuzimu.
Ehe, kwa hiyo mimi ndio kama mwakilishi wake. Na sio mwakilishi wake sio mimi tu, bwaga na wakilishi wengi.
Wapo mnaowatumikia, mpo wengi.
Tupo wengi. Kwa hiyo naweza kukabidhiwa mimi, lakini kuna watu wengine baada hapo atakabidhiwa mtu mwingine na kuna mtu mwingine alishakabidhiwa vile vile. Basi bro, kathibitisha kwamba sawa, hamna shaka. Hamna shaka. Sina jinsi bro. Sema nithibitishe. Nilikuwa sina jinsi. Basi nikathibitisha kwamba sawa, hamna shida. Nakumbuka Jalia alifurahi sana. Kama sasa furaha yako ipo wapi? Furaha yako ni nini? Unachofurahia mimi nahuzunika, unafurahia. Akasema nafurahia kwa sababu mtu wangu anazidi kukua, anazidi kukua, kwanza ranki yake inaongezeka. Mimi napoteza ndugu wangu wa karibu, nasema mimi nazidi kukua. Ndugu wangu wa karibu sana, afu nasema mimi nazidi kukua. Fahari yangu mimi ipo wapi? Nini maana fahari yangu? Yeye akasema, kuna kauli aliongea akasema, hivi ndio ninavyotakiwa. Hivi ndivyo ninavyotakiwa. Na hata kule mamlaka yanafurahia juu yako wewe. Kama muumini yetu sasa anatoa watu wake damu zake za karibu, vitu vinavyounganisha na damu yake inatolewa. Kwa mamlaka inafurahia vile vile. Basi nilivyothibitisha kaka siku mbili nakaribia. Sipata taarifa yote, hakuna issue yoyote. Nakumbuka mdogo wangu alikuwa nafanya mtihani chuo. Alikuwa kwa siku anafanya mitihani miwili kama sikosei, yeye miwili. Basi ule mtihani wa kwanza anaanza kuufanya hapo chuo, macho yake yanaanza kutoka na machozi kiasi kwamba yale machozi yakakiafuta, ni kama mtu anaangalia, akiangalia ile karatasi la mtihani kama ameangalia kitunguu. Unajua ukiangalia kitunguu unafanyaje? Machozi yanakutoka, unalia, ni kama jicho linakufanyaje? Linakuwasha. Unajikuna kabisa, ni jicho linakuwasha kabisa, ni hali fulani ya hivyo. Sasa macho kana muwasha sana, anajikuna na nini na nini. Akiangalia pembeni hivi kidogo macho yanakuwa sawa. Anaenda mtihani, anaufanya mtihani, lakini ule mtihani wa kwanza alifanya, lakini ubishi ubishi. Bishi bishi hivyo hivyo tu. Lakini mwisho siku alikaa amefanyaje? Akawa ameumaliza.
Ikiwa macho yanamtoka machozi sana.
Yeye alifahamu labda ni paniki za mtihani, kwa sababu yeye anahisi kwamba labda yani hivyo paniki, unajua paniki za mtihani zile.
Hata wasimamizi wakasema labda panic za mtihani. Sasa ule mtihani wa pili anaenda kuufanya, ndio sasa pale anaangalia hivi, anaona haoni kabisa. Haoni kabisa, yani akiangalia karatasi, yani sio kwamba aone kuangalia wewe akuone wewe binadamu, anakuona bila. Lakini sasa kama unaangalia maandishi madogo ambayo hata kuyasoma yasomeni kama mbele kuna ukungu. Kama muita msimamizi wa mtihani, amuita pale lecture, akamwambia bwana, mimi macho yangu hayaoni vizuri, hata mtihani wa kwanza nimeufanya mimi. Mwalimu akamwambia kwamba hebu acha janja janja bwana, hebu fanya mtihani bwana. Yeye kuna mtu alisema hivyo, yani unajua ma lecture hapa tumia vijana, tumia ujanja na nini na nini, hebu fanya, acha ujanja janja, fanya mtihani. Akamwambia lakini mimi kweli sioni. Kwa kweli uoni? Eh, na hapa nilipo kichwa kinaniuma sana. Yani especially akamwambia kabisa hadi mwili sasa naona unaanza kuumia, yani mwili wangu unaanza kuumia, naishiwa nguvu, kichwa kinaniuma, hata mbele sasa mtihani siuoni. Na naona naishiwa nguvu. Sasa akamwambia basi sawa, unaweza ukatoka nje, tangaa jinsi gani kuwekea max na nini na nini, au kurudia tu mtihani na nini na nini, hebu toka kwanza nje tuangalie usalama wako pale. Kumbuka akabidi kwa sababu ya hali ile hali, akabidi moja kwa moja aitue gari apeleke hospitali. Kwa gari pale, mimi ndo nakuja kupata taarifa. Mimi tena cha kupiga tupate ile taarifa kwamba kuna mdogo wako yupo hivi, jina lake hivi hivi, anasoma chuo fulani, amepatwa na tatizo 1 2 3. Pale pale nikathibitisha kwamba huyu mtu kashafariki. Asipokujua kwamba sababu taarifa huwa zinakuja automatically. Nakumbuka mama yangu alikuwa chooni, piwa taarifa kuja kwenda hospitali, kwa tayari ameshafariki. Nikasema huyu kama kaenda hospitali basi amethibitisha amefariki, nikahisi hivyo. Moja kwa moja mimi nikachukua gari mpaka hospitali ambayo nimeambiwa. Fika pale nimekuta mdogo wangu yupo kwa muda huo yupo na afya nzuri. Akasema bro, mimi nipo sawa, lakini hapa niko mtihani, lakini kimsingi tu macho tu ndo yananiumauma. Kwa nikamwambia kwa hiyo unaweza kuendelea na mtihani? Sasa mimi naweza kuendelea fresh, lakini macho kidogo yani, lakini kwa siku ya leo hapana. Labda tuangalie siku nyingine na nini na nitapangiwa ndika. Kapima pima pale vipimo, ikaangaliwa, akaonekana mstuko tu, akatoa mthibitisho mstuko, basi tuende kujisikilizia nyumbani. Tuende kujisikilizia nyumbani. Basi nikachukua pale kwenye gari tukaondoka mpaka nyumbani. Kwa pale nyumbani ambia, unajua bro bwana, akanielezea, unajua bro bwana, uchawi upo bwana. Nikamwambia kwa nini? Hey bro, huwezi amini mimi kwa sioni kabisa. Nikamwambia sasa nikamwambia hamna bwana, wewe una imani na Mungu mdogo wetu bwana. Nikaa namtania, nikamwambia usikute hapo kuna mwanamke umeshiriki naye labda amekuweka madude huko nini na nini, angalia wanawake bwana kushiriki nao. Hamna bwana bro, mimi bwana mtu wangu ni mmoja tu na muda wote saa yote tumekubaliana akimaliza chuo mambo yakienda fresh twende tukaoana. Hamna. Kuna watu wamebeba maroho ya kishirikina, maroho ya ajabu ajabu huko, wewe bila kufahamu, kwa sababu familia yake haijui la hiyo na kurupuka tu na kaifa kama kuongea kama kaka, unajua wewe ushauri kama kaka kwamba kama kuna mambo ya kimsingi hayana nidhamu, hayana uzuri, basi unamuelimisha mdogo wako kwamba bwana mambo yapo, sishiriki mambo haya na nini na nini. Lakini nilikuwa naamini kwamba huyu atoboi. Basi kumbuka siku tulikuwa tumelala. Imefika saa 7. Shanga simu inaniita, ananipigia.
Nani anakupigia?
Mdogo wangu. Ni kwa sababu tuna tofauti tofauti. Bro, bwana mimi hali mbaya sana. Nina shida.
Bro, mimi kichwa kinaniuma sana. Kichwa kinaniuma, kinanigonga kama mtu anagonga nyundo, anagonga kichwani. Nikamwambia ah, sasa mimi nikuchukulia hapa nini basi nikumeze kwa sababu nilikuwa na dawa nyumbani. Akachukua nikampa panado akameza. Akaniambia bwana, imefika kama nusu saa hivi, akaniambia nitakuwa sawa tu, hamna shida. Nitakuwa sawa tu. Kwa hiyo kichwa kama kimetulia. Hivi sasa nikamwambia kuwa na amani na nini na nini, nikamwambia nenda kajimwagie maji fresh nini na nini fresh kama ushauri fulani. Kaenda nikalala. Bro, imefika asubuhi. Yule dogo kwa kweli akawa ukimgusa hivi na ukimshika hivi, guswa hivi, ukiweza kumvumilia hata dakika 2.
Kwa nini?
Wewe mwanaume, ni kama mwili wake ulikuwa ni kama pikipiki ile ambayo imetembea umbali mrefu, alafu injini yake ikawa ya moto. Wewe hata kuifanya hivyo unaweza kuishika.
Ilikuwa imechemka sana.
Imechemka sana. Kwa hiyo yule alikuwa amechemka kiasi kama kile kibaya.
wa moto
Akasema hata malaria huyu jamaa na vidudu hata mia milioni vinafika. Yaani ndani ya mwili wake wote kajaa malaria inaonekana. Ndio homa design hii too much. Hivyo mshika hivi mdogo wangu. Mimi pale pale yani sitaka kuvumilia. Yaani ile uthibitisho kwamba naanza kulia.
Kwa hiyo tayari naye washamchukua.
Ehe. Lakini mimi kwa muda huo, samahani kidogo. Kwa muda huo nikawa nasema sasa mbona namchelewesha nafsi yangu, nasema mbona sasa namchelewesha na namuumiza bure. Kama amethibitisha kumchukua mchukue tu.
Chukue tu direct.
Eh, hamna haja kuhangaika huku na huku, kuingia huku kuingia huku. Kama mama kuthibitisha basi wamchukue. Muda huo mimi nilipomshika hivi, muda huo mimi nikaanza kulia. Akaniuliza bro, mna usijali. Bro, yeye ndio akanitia matumaini, hamna usijali bro, mimi nitakuwa sawa tu. Akaanza kuweka mambo ya kishirikina kwamba anasema kwamba hata rafiki yangu nahisi anasema rafiki yangu ndo kanifanyia hivi. Yeye ndo anathibitisha kwamba rafiki yake eti maswala huko chuo sijui toka akiwa advance, rafiki yake alikuwa anamwambia kwamba ipo siku yani support mambo ya kielimu elimu haya, ule wivu eti bwana huyu mimi nahisi ananifanyia hivi ni rafiki yangu, sababu asha kuniambia hii kauli kwamba ipo siku nitakupita wewe sijui na nini hivyo, kama kaongea kauli za design hizo, yani kwamba kama wivu wa kielimu kwamba yeye kwa sababu anafaulu vizuri, kwa ile rafiki yake akamwambia ipo siku atakupita na hivyo. Nikamwambia kwamba sio na vimani hivyo, sio naweka hivyo vimani maimani hapo shikina mimi ni Mungu utakuwa sawa tu. Huku mimi nilikuwa nalia. Mwisho siku mimi nilichokifanya nikamwambia bwana wewe tuambie uende hospitali. Kaenda hospitali. Ndio hospitali kapimwa magonjwa, onekana ana ugonjwa wote unamsumbua, ipo sawa tu. Basi kishotokea akaenda akarudi tena nyumbani. Ndio kitendo cha kufika pale nyumbani, bora alianza kuuguza. Kuja kuuguza. Inabidi tena aje wa shangazi waje huku waje kumuuliza mdogo wangu. Lakini kuna ndugu zangu baadhi, pindi mdogo wangu anaumwa, wakawa wanathibitisha kwamba mimi sio mtu wa kawaida. Nilikuwa na dili na wale ambao wanathibitisha kwamba mimi sio mtu wangu wa kawaida, kwa sababu nilikuwa nasikia maneno fulani maneno fulani, bwana ule sio mtu wa kawaida nini na nini na nini na nini, yule ndo anatoa ndugu zake. Mimi nilikuwa na dili nao kabisa, sitaki maelezo mengi. Basi kipindi mdogo wangu anaumwa, kabla ya kumtoa, kuna watu mimi nilikuwa naanza kuwatoa mimi mwenyewe kwa sababu ya hasira.
Wakati huo dogo anaumwa.
Dogo anaumwa karibia miezi,
unapunguza watu wengine taratibu taratibu,
sababu ya chokochoko. Unajua zile mtu dogo anaumwa, lakini huku maneno yanakuwa mengi, na wewe atakufa tu, huyu ndo anatoa, yeye mwenyewe ndo anatoa. Mali gani hizo ambazo kila siku ana mali hatuelewi kazi anayofanya maana ipi, yeye kila siku mali tu hizo.
Na watu wanaanguka tu.
Na kila siku wanaanguka.
Na watu wa karibu.
Akathibitisha kwa ndugu wa yule bi mkubwa ambao nilikwambia bi mkubwa yule mkubwa ambaye alikuwa na ugomvi sana bi mkubwa na mamangu. Wale ndugu zake ndio walikuwa ndio wanashiriki kwa pachuki, ndugu upande wa baba.